Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu amefufuka. Bwana Yesu amefufuka. Ni siku ya ushindi mkuu, kwa sababu asingefufuka tusingelikuwa hapa leo. Tungelikuwa mahali pengine kwa jinsi nyingine, na tungelikuwa washindwa, sio washindi. Lakini kwa ushindi wa Yesu Kristo na sisi tunajumlishwa tunaomwamini kwamba na sisi ni washindi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tufufuke pamoja na huyo Yesu kutoka kaburini na kuacha vitu vilivyotufungafunga, masanda, maleso huko kaburini, na tusonge mbele kwa ushindi ambao Bwana Yesu ametupa. Amen. Bila shaka mtagundua Yesu anapofufuka kulitokea mambo mengi. Watu walipokea ufufuko kwa hisia za namna tofauti tofauti. Moja ni maaskari. Kuna watu wanafikiri mashuhuda wa kwanza wa kufufuka kwa Yesu ni wanawake. Hapana. Mashuhuda wa kwanza wa kufufuka kwa Bwana Yesu ni maaskari. Hebu sema maaskari. Unajua, baada ya Yesu kufufuka, makuhani walikwenda kwa kiongozi wakamwambia, tunaomba tuongeze makomando pale kaburini, wanafunzi wa Yesu wasije kumuiba, maana alikuwa amesema siku ya tatu atafufuka. Ongeza maaskari wenye nguvu zaidi. Wakaambiwa, chukueni maaskari mkaongeze. Lakini Yesu anapofufuka, sema Yesu anapofufuka, maaskari wanaona. Sema maaskari wanaona. Kwa hiyo maaskari ndio namba moja ya kushuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakauliza, ninyi mlikuwa mnafanya nini mkaacha kufufuka? Anasema ile nguvu iliyomfufua haikuweza kuzuilika, hatukuweza kuivumilia, tulitetemeka tukawa kama wafu kabisa, tukalala huko na huko, tuliamka baada ya muda mrefu. Mlimuona kweli amefufuka? Tumemuona kwa macho yetu. Au ni nani? Maaskari. Mkamwona akitembea? Tumemuona. Sasa wakaona inakuwa aibu kubwa, na ili isiwe aibu, wasema sasa nyamazeni kimya, sisi tutawapa hela na mtaenda kutangaza kwamba hajafufuka, na kama kiongozi wetu hapa ataleta maneno, Kaisari ataleta maneno hapa, sisi tutasema na yeye. Bwana asifiwe. Uongo hauendi mbali. Bwana asifiwe. Sisi tutasema na yeye. Sasa tatizo linalotokea hapa, maaskari badala ya kunyamaza na hela yao wakaenda kutangaza hajafufuka. Ndipo wanavuta usikivu wa watu. Nani? Mnanielewa kweli? Bora wangenyamaza. Wao wameambiwa wakatangaza haja nini? Tuko pamoja kweli? Katangazeni hajafufuka. Kwani nani amekuuliza? Wakaenda wakitangaza hajafufuka. Watu wanauliza nani? Yesu. Kwani ilikuwaje? Na watu wakaanza kufuatilia kufuatilia, wakagundua Yesu amefufuka. Haleluya. Kundi la pili ni huyu Mariamu. Sasa Injili ya Yohana ni tofauti na Injili nyingine tatu, Mathayo, Marko na Luka. Yohana ni injili ya kiroho. Yeye haandiki historia. Yeye anataka kuandika kuonyesha kwamba kuambia watu kwamba Yesu amefufuka. Haendi in detail, anaenda kwenye tukio lenyewe. Ukisoma kwa Mathayo anasema Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili ndio alikwenda kaburini. Yohana anasema Mariamu ndiye alienda kaburini alfajiri. Wao wanasema Yesu amefufuka kweli kweli, haleluya. Bwana asifiwe. Ukiijua hiyo nguvu na kuitambua hiyo nguvu ikakuvaa, maadui watatetemeka mbele yako. Sema amen. Wanaweza kuchimba makaburi, Biblia inasema watatumbukia huko wenyewe. Wakati sisi tunasonga mbele tukimtangaza Yesu mfufuka. Amen. Wamekuwekea na bifu kwenye ofisi, wamekuletea na shida, wameleta na fitina. Mwamini Yesu mfufuka. Uchumi uliodorora wa kwako, nguvu iliyomfufua Yesu na akasonga mbele ikufufue na wewe kwenye uchumi wako usonge mbele. Sema amen kabisa. Watoto waliofungwa akili zikafungwa na wachawi na waganga, alafu nimegundua karibu na nyumbani ndio wanawafunga. Tunapowaombea hapa wanasema nimefungwa na bibi, sitaki asome. Wiki tumepata wawili, hataki asome, anataka akashike mtoto kwa mtu.
Nafungua vifungo hivyo vya kina bibi vilivyofungwa kwenye bongo za watoto wetu, vilivyofunga mioyo ya watoto wetu wasisonge mbele. Kwa nguvu iliyomfufua Bwana Yesu ikafufue na watoto wetu. Sema amina. Ikawafufue watoto wetu. Na wewe unaifanya mambo haya hivi. Unajua mapepo ni maaminifu sana, wakati mwingine yanasema kweli, bibi hataki asome, na mwingine anakuja anachukua mtoto anaenda naye huko, anaenda kumsomesha, lakini lengo lake ni kumshikisha watoto wake, watoto wake wakasome, huyu aliyechukuliwa abaki. Natangaza nguvu iliyomfufua Yesu iwafufue hata wao waliochukuliwa kwa hila katika jina la Yesu. Tunataka ustawi kwa sababu Yesu aliyefufuka anasema kwa umaskini wake ni ili sisi tuwe matajiri, si tu wa fedha, wa akili, wa vipawa, wa fedha, wa kila kitu. Sema amina. Biblia inasema ukiamini atakuwa ya kwako. Amen. Yesu amefufuka. Kazi tulio nayo baada ya Yesu kufufuka ni kumtumikia. Mwambie jirani kumtumikia. Na leo tutamtumikia kwa kutoa viumbe hai. Mwambie tutamtumikia kwa kutoa viumbe hai.